Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Dhamira ya jumla kama serikali na hatua ya kisera ni kupunguza utegemezi wa majira ya mvua kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo kuongeza uwezo wa kuhifadhi maji kwa ajili ya kuendesha mitambo ya umeme na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa njia nyingine hasa za gesi na upepo na jua katika gridi ya taifa, ili pale panapotokea changamoto ya mvua basi tuwe na umeme mwingine mbadala. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba suluhu ya umeme inakuja na ni suluhu ya uhakika, sio ya kubabaisha. Tumetumia muda mrefu kutathmini tatizo, tumetumia muda mrefu kupanga na kujipanga kuhusu hatua za kuchukua. Tuna imani kabisa kwamba tunapoenda sasa na kuchukua hizo hatua, hatutarudi tena katika hali hii ambayo tuko nayo sasa.
Bwawa la Mtera hadi kufikia leo tarehe 21 Novemba 2021, kina cha bwawa ni mita 695.76, ikiwa kina cha chini ni mita 690.0. Hivyo basi mpaka kufikia leo tuna mita 5.76 za maji ya kutumia kufua umeme kwa kiwango cha juu cha megawati 80, na kwa kina hichi cha mita 5.9.76 tunaweza kuzalisha umeme kwa kiwango cha juu cha megawati 80 kwa miezi 7 ijayo, hata kama tone moja la mvua halitaingia kwenye bwawa la Mtera. Kwa hiyo nipende kutoa wasiwasi kwamba kituo cha Mtera kinafanya kazi, mitambo yote iko katika hali nzuri kabisa, inafanya kazi katika uwezo wake kwa kiwango cha juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.